الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. نبدأ صفة صلاة النبي صلى الله عليه وسلم من التكبير إلى التسليم كأنك تراها. كتاب للمحدث العلامة الشيخ الألباني رحمه الله. قال رحمه الله في بداية كتابه: استقبال الكعبة. وبدأ الشيخ الألباني رحمه الله بمقدمة طويلة جدا، ممكن ربع الكتاب مقدمة وبيان أقوال العلماء في الحث على اتباع السنة النبوية، لكن نحن نبدأ في صفة الصلاة. فقال رحمه الله: استقبال الكعبة، kuelekea الكعبة. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قام إلى الصلاة استقبل الكعبة في الفرض والنفل، وأمر صلى الله عليه وسلم بذلك فقال للمسيء صلاته: إذا قمت إلى الصلاة فأسبغ الوضوء ثم استقبل القبلة فكبر. Mtume صلى الله عليه وسلم alikuwa akisimama kwa ajili ya sala, istaqbala al-Kaaba, kwanza huelekea al-Kaaba, fil fardhi wan nafli. Hii ni katika sala ya faradhi na ya sunna. Wa amara sallallahu alayhi wasallam bidhalika faqala lilmusii salatahu: idha qumta ila as-salah faasbigh al-wudu'a thumma istaqbil al-qiblata fakabbir. Ukisimama kwa ajili ya kusali, faasbigh alwudu, eneza udhu kwanza, utawadhe udhu kamili, thumma istaqbil alqibla, kisha elekea qibla, fakabbir, ulete takbiratul ihram. Ile mukhtasar pia hamna, tadrusuna almukhtasar ha? Oh, nasituha kullukum, la ahad indahu, Allahu musta'an. أي لو تستعينون بس بالمختصر. إذن قال للمسيء صلاته: إذا قمت إلى الصلاة فأسبغ الوضوء، eneza udhu, utawadhe udhu kamili, thumma istaqbil alqibla, kisha elekea qibla, fakabbir, ukabbir takbiratul ihram. وكان صلى الله عليه وسلم في السفر يصلي النوافل على راحلته ويوتر عليها حيث توجهت به شرقا وغربا. وكان صلى الله عليه وسلم في السفر، alikuwa Mtume صلى الله عليه وسلم safarini, yusalli النوافل على rahilatihi, anasali sala za sunna juu ya mnyama wake, wayutiru alaiha, na anasali witri juu ya mnyama, haithu tawajjahat bihi, popote anapoelekea yule mnyama, sharqan wa gharba, apaelekee upande wa mashariki, upande wa magharibi, anaelekea huko huko na kusali. Wa fi dhalika nazala qawluhu ta'ala: fa ainama tuwallu fathamma wajhu Allah, popote mnapoelekea hapo kuna uso wa Allah. Wa kana ahyanan idha arada an yatatawwa ala naqatihi istaqbala biha alqibla fakabbar thumma salla haythu wajjahahu rikabuhu. Alikuwa mara nyingine akitaka kusali sunna juu ya ngamia wake, istaqbala biha alqibla, anamwelekeza qibla, fakabbar, halafu analeta takbir, thumma salla haythu wajjahahu rikabuhu, kisha anasali popote anapomwelekeza yule ngamia wake. Yani mwanzo tu akianza anamwelekeza qibla, takbiratul ihram, halafu anaelekea kokote. Mara nyingine anasali hata kuelekea kibla, haelekei hata hiyo mwanzo wa takbiratul ihram. Mara nyingine anamuelekeza kibla, analeta takbiratul ihram, halafu anaelekea kokote. Hadhihi salawatu nafila, sala za sunna hizi. Hizi ni sala za sunna ndizo anazoelezea hapa. Wa kana yarka'u wa yasjudu ala rahilatihi imaan birasihi, alikuwa akirukuu na akisujudu juu ya mnyama wake kwa kuashiria kwa kichwa chake. Kana yarka'u wa yasjudu ala rahilatihi imaan birasihi, alikuwa anarukuu na anasujudu kwa kuashiria kwa kichwa chake. Yani huna hapa rukuu, akisujudu chini zaidi kwa kuashiria tu kwa kichwa, sio arukuu akasimama juu ya mnyama pale afu akarukuu pale pale, bali ashiria tu kwa kichwa, hapa rukuu, hapa sujudu. Wayaj'alu sujuda akhfadha min arrukuu, anajalia kusujudu ni chini zaidi kuliko kurukuu, vile akiashiria kule kusujudi kuna kuwa chini zaidi kuliko kurukuu, pale pale juu ya mnyama. Wa kana idha arada an yusalli alfaridha nazala fastaqbala alqibla, alikuwa akitaka kusali sala ya faradhi hushuka akaelekea qibla akasali chini. Sasa huu ni mnyama wake. Ilikuwa akitaka kusali sala ya faradhi hushuka fastaqbala alqibla, akaelekea qibla na akasali. Na hivyo hivyo kama mtu yuko katika gari, katika ndege, ikiwa gari ile si yake, hawezi akasimamisha gari akasema tushukeni tusalini, kwamba atasali humo humo juu ya gari, ndani ya gari, hata hapa kurukuu, hapa kusujudu, kusujudi kuna kuwa chini zaidi kuliko rukuu, wa hakadha. Lakini kama gari ni yake, asimamishe, asali chini, aelekee kibla. Wazi hadha. Wa amma fi salati al-khawfi ash-shadid, ama katika sala ya hofu kubwa, faqad sanna sallallahu alayhi wasallam li ummatihi an yusallu rijalan qiyaman ala aqdamihim au rukbana. Ama katika sala ya hofu kubwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam amewawekea ummati wake wasali rijalan, hali ya kutembea kwa miguu, qiyaman ala aqdamihim, hali ya kusimama kwa miguu yao, au rukbana, au hali ya kupanda, ikiwa kuna hofu, watu wapigana au watu wakimbia, kuna janga lolote, hapo Mtume amewekea umati wake wasali vyovyote, ima wasali kwa miguu huku wamesimama kama kawaida, au hali ya kupanda wanyama wao, wa mustaqbili alqibla au ghaira mustaqbiliha, na hali ya kuelekea qibla au bila kuelekea qibla, kwa sababu kuna udhuru huo wa hofu. Kwa hiyo watu watasali vyovyote vile ambavyo ni sahali kwao, aidha wataelekea qibla ikiwa ni sahal, kama si sahal ni uzito, wataelekea upande wowote, almuhimu wasali. Waqala sallallahu alaihi wasallam idha ikhtalatu fa innama huwa at-takbir wal isharatu birras. Wa idha ikhtalatu, wakichanganyikana sasa hapo ni vita vimeshikana, fa innama huwa at-takbiru wal isharatu birras, hapo ni takbira tu na kuashiria kwa kichwa. Huwezi ukarukuu na mtu aja na upanga sasa atakumaliza. Kwa hiyo hapo itakuwa ni kuashiria tu. Sasa hapa warukuu huku wapigana au huku wakimbia, hapa kusujudu. Ndio idha ikhtalatu fa innama huwa at-takbiru wal isharatu birras. Wa kana sallallahu alayhi wasallam yaqul baina al-mashriqi wal-maghribi qibla, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema baina ya mashariki na magharibi ni qibla, baina yao ni qibla, baina ya mashariki na magharibi baina yao ni qibla.
Waqala Jabir radhiyallahu anhu, kunna ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi masiratin au sariya fa asabana ghaim, tulikuwa na mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam fi masiratin, katika mwendo, au sariyatin, au kikosi cha vita. Saria ni kile kikosi ambacho mtume anakipeleka yeye mwenyewe hakushiriki, yeye mwenyewe hayumo, anapeleka baadhi ya masahaba. Ghazwa ni ile ambayo yeye mwenyewe pia yumo. Kwa hiyo anasema tulikuwa na mtume sallam fi masira au saria fa asabana ghaimun, ikatupata kiwingu cha mvua. Fataharraina wakhtalafna fil qibla, tukajitahidi tukakhtalifiana katika qibla, kila mmoja asema qibla upande wake. Ndio fataharraina wakhtalafna fil qibla, tukajitahidi na tukakhtalifiana katika qibla kwamba ni upande gani. Fasalla kullu rajulin minna ala hida, kila mmoja katika sisi akasali upande wake. Faja'ala ahaduna yakhuttu baina yadayhi, akawa mmoja wetu anapiga mstari mbele yake. Lina'lama amkinatana, ili tujue zile sehemu zetu tunazoelekea, huyu kaelekea wapi, huyu kaelekea wapi. Kwa sababu ya kiwingu hawaoni, unaona, kwa sababu ya kile kiwingu. Faja'ala ahaduna yakhuttu baina yadayhi lina'lama amkinatana, ili tujue zile sehemu zetu tulizoelekea. Falamma asbahna, tulipofika asubuhi, nadharnahu, tukaangalia hiyo mistari. Fa idha nahnu sallaina ala ghairi alqibla, kumbe sisi tumesali upande ambao sio qibla. Fadhakarna dhalika linnabii sallallahu alaihi wasallam, tukalitaja hilo kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Falam ya'murna bil i'ada, hakutuamrisha kurudia ile sala. Falam ya'murna bil i'ada, mtume hakutuamrisha kuirudisha tena ile sala. Waqala qad ajza'at salatukum, imetosha sala yenu. Sasa hii ndiyo hukumu ya ile alijtihad wa taharri fi alqibla. Kama mtu hajui qibla, anatakiwa ajitahidi kwanza, ajitahidi yeye katika dhana yake, akaona kwamba qibla ni huku, anatakiwa afanye hivyo kwanza, sio ajiswalie tu, si ajiswalie tu, afikirie, mimi naona kwa hizi fikira zangu hivi jua zilivyokaa ni huku. Sasa pale akiswali, baada ya swala akaambiwa siko huku, hata irudisha ile swala. Kwa sababu nini? Alijitahidi akaona ni upande huu. Waqala qad ajza'at salatukum, imetosheleza hiyo sala yenu. Wa kana sallallahu alayhi wasallam yusalli nahwa baiti almaqdis, alikuwa Mtume sallam akisali upande wa baiti almaqdis, walkaabatu baina yadayhi qabla an tanzila hadhihi alaya. Ili istiqbalu alqibla, baadhi ya maulama wa fiqh wanasema ni sharti katika masharti ya sala, wengine wanasema ni nguzo, min arkani sala istiqbalu alqibla, lakini wengi wanasema ni sharti katika masharti ya sala, sababu masharti yanakuwa kabla ya sala, masharti yanakuwa kabla ya sala, kama udhu. Udhu ni sharti katika masharti ya sala. Wakadhalika istiqbalu alqibla, mtu anaelekea kwanza ndiyo anaanza sala. Lakini sasa hii ikiwa kuna udhuru, hapo ndio itaondoka hiyo istiqbalu alqibla, itakuwa si sharti tena ikiwa kuna udhuru katika adhar wanazozielezea maulama. Kwa mfano, mtu amefungwa, amelazwa hospitali, amefungwa mguu akaelekezwa upande ambao sio qibla, hapo pia yaskutu istiqbalu alqibla, hapo itaanguka, itabidi aelekee huko huko alikoelekezwa. Sawa. Na hiyo gari kama ni kusafiri, yuko safarini, gari inaelekea upande mwingine sio wa qibla, hapo pia atasali hivyo hivyo kokote kule anakoelekea ile Ile gari. Na vile vile hapo katika maadui kama alivyoelezea hapa, ikiwa mmeshikana au kuna hofu, pia ataelekea upande wote ule alioelekea. Wakana sallallahu alayhi wasallam yusalli nahwa baiti al-Maqdis, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akisali na kuelekea Baiti al-Maqdis Palestine. Walkaabatu baina yadayhi, na al-Kaaba iko mbele yake. Kabla an tanzila hadhihi al-aya, kabla ya kushuka aya hii, qad nara taqalluba wajhika fi as-samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatra al-masjidi al-haram. Falamma nazalat, iliposhuka aya hii, istaqbala al-Kaaba, Mtume akaelekea al-Kaaba, sababu alikuwa anapenda, Mtume alikuwa anapenda aelekee al-Kaaba asielekee Baiti al-Maqdis. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya hii, qad nara taqalluba wajhika fi samaa, tumeona kugeuza uso wako juu. Falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, tutakuelekeza qibla unachokipenda. Fawalli wajhaka shatra almasjidi alharam, kwa hiyo uelekeze uso wako upande wa Masjidi alharam. Kwa iliposhuka aya hii ndio ikanasikhiwa ile kuelekea Baiti al-Maqdis, ikawa sasa al-Kaaba ndiyo qiblatul muslimin ila yaumi al-qiyama. Akasema falamma nazalat, iliposhuka aya hii, istaqbala al-Kaaba, Mtume akaelekea al-Kaaba. Fabainama an-nasu biQuba fi salati as-subhi idh jaahum atin faqal inna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qad unzila alayhi al-laylata Quran. Wakati watu wako Masjidi Quba katika salatu subhi, akawajia mwenye kuja akawajia pale masahaba waliokuwa wakisali Quba. Faqala, akasema inna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qad unzila alayhi al-lailata Quran, Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam ameteremshiwa usiku huu Quran. Waqad umira an yastaqbila al-Kaaba, ameamrishwa aelekee al-Kaaba. Ala fastaqbiluha, fahamuni, elekeeni al-Kaaba sasa hivi, msielekee tena Baiti al-Maqdis. Wa kanat wujuhuhum ila Sham, zilikuwa nyuso zao zinaelekea Sham, huko Baiti al-Maqdis Filistini. Fastadaru, wakazunguka katikati ya sala, katikati ya sala wakazunguka. Wastadara imamuhum, na imamu wao akazunguka. Hatta staqbala bihimul qibla, mpaka akaelekea na maamuma alqibla. Kwa hiyo imekuwa kuelekea qibla ni katika masharti ya sala, ni lazima kuelekea qibla. Mtu akitaka kusali iwe ni sala ya faradhi au sala ya sunna, isipokuwa kwa hizi adhar wanazozielezea maulama. Kwa adhari hizi mtu atasali kuelekea upande wowote, kama yuko safarini au kuna hofu, hapo atasali kuelekea upande wowote. Lakini jambo la lazima kwanza, kabla mtu hajaanza sala, aelekee al-Kaaba, ndiyo qiblatul muslimin. Alqiyam, wa kana sallallahu alayhi wasallam yaqifu fiha qa'iman fi al-fardhi wat-tatawwu, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akisimama katika sala qa'iman, hali ya kusimama, fil fardhi wat-tatawwu, katika sala ya faradhi na ya sunna. I'timaran biqawlihi ta'ala waqumu lillahi qanitin, simameni kwa ajili ya Allah hali ya kuwa wanyenyekevu. Waqumu lillahi qanitin, simameni kwa ajili ya Allah hali ya kuwa wanyenyekevu, ai khashiin. Kwa Mtume alikuwa akisali kwa kusimama, iwe ni sala ya faradhi au sala ya sunna, kwa kufuata amri hii, Itimaran, ai kwa kufuata amri hii ya neno la Allah subhanahu wa ta'ala, waqumu lillahi qanitin, simameni kwa ajili ya Allah hali ya kuwa wanyenyekevu. Wa amma fi safar fakana yusalli ala rahilatihi nafila, ama katika safari alikuwa Mtume saa sallam akisali juu ya mnyama wake sala ya sunna. Wasanna liummatihi an yusallu fi lkhawfi alshadid ala aqdamihim au rukbanan kama taqaddam, amewekea ummati wake sunna wasali katika hofu kubwa, wasali kwa miguu yao au hali ya kupanda wanyama kama ilivyotangulia, ikiwa ni katika hofu kubwa. Watu wasali vyovyote itakavyowezekania, wasali juu wamesimama kwa miguu yao au wamepanda vipando. Wadhalika qauluhu ta'ala hafidhu ala salawat wassalati alwusta wa qumu lillahi qanitin, hifadhini juu ya sala zote na juu ya salati alwusta. Imekuja katika sunna salati alwusta ni salatu alasr. Hafidhu ala salawati wassalati alwusta wa qumu lillahi qanitin, simameni kwa ajili ya Allah hali ya kunyenyekea. Fa in khiftum, mkiogopa, farijalan au rukbana, ni hali ya kusali kwa miguu yenu au hali ya kupanda. Fa idha amintum, mkisalimika na hofu, fadhkuru llaha kama allamakum ma lam takunu ta'lamun, mtajeni Allah kama alivyokufundisheni vitu ambavyo hamkuwa mkivijua. Wasalla sallallahu alayhi wasallam fi maradhi mautihi jalisa, alisali Mtume saa sallam katika maradhi ya kufa kwake hali ya kukaa, kwa hawezi kusimama, akasali hali ya kukaa. Wasallaha kadhalik maratan ukhra qabla hadhihi hina ishtaka, alisali hivyo hivyo pia kwa kukaa mara nyingine kabla ya mara hii ya maradhi ya kufa kwake alipokuwa anaumwa. Hina ishtaka, alipokuwa anaumwa pia alisali kwa kukaa. Wasalla nnasu waraahu qiyama, watu wakasali nyuma yake hali ya kusimama. Yeye anasali kukaa, masahaba nyuma wanasali kwa kusimama. Fa ashara ilayhim anijlisu, akawaashiria kwamba kaeni. Fajalasu, wakakaa, wakawa wote wanasali kukaa. Yeye anasali kukaa imamu, na nyuma yake masahaba wanasali kwa kukaa. Falamma nsaraf, alipomaliza sala yake, qala, Mtume akasema, in kittum anifan lataf'aluna fi'la farisa warum, mlikuwa mkikurubia hapo nyuma kufanya vitendo vya Faris na Rum, wa Fursi na Warum. Yaqumuna ala mulukihim wa hum qu'ud, wanawasimamia wafalme wao na hali wafalme wamekaa. Shafahamu? Mtume akawakataza kuswali kusimama na huku yeye amekaa, ili wasije wakajifananisha na hawa Warum na Wafursi, sababu wao walikuwa wakiwasimamia wafalme wao na huku wafalme wamekaa. Akasema innama ju'ila al-imamu liyutamma bihi, imamu amewekwa ili afuatwe. Fa idha rakaa farka'u, akirukuu imamu nyinyi rukuni. Wa idha rafaa, akiinuka, farfa'u, na nyinyi inukeni. Wa idha salla jalisa fasallu julusan ajma'un, akisali hali ya kukaa na nyinyi salini kwa kukaa nyote. Lakin qila anna hadha fi awwali al-islam, amma fi akhir hayatihi salla jalisan wa salla as-sahabatu khalfahu qiyaman.
Mwisho wa uhai wake Mtume alisali kukaa na masahaba wakawa wanasali kwa kusimama. Wakana hadha nasikhan lima sabaq, ikawa hukumu hii inafuta ile iliyotangulia ya kuamrisha masahaba pia wasali kukaa. Ikanasihiwa hukumu ile, ikabaki kama imamu ni mgonjwa au ametokewa na ugonjwa katikati ya sala, anakaa na huku nyuma wanasali hali watu wamesimama. Fahamu? Salatu almaridhi jalisan, sala ya mgonjwa hali ya kukaa. Waqala Imran ibn Husayn radiyallahu anhu, kanat bi bawasiru fasaltu Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam faqala salli qa'ima fa in lam tastati' faqa'ida fa in lam tastati' fa'ala jamb. Nilikuwa na bawasiri, nikamuuliza Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, akasema salli qa'ima, sali hali ya kusimama. Fa in lam tastati', usipoweza, faqa'ida, sali hali ya kukaa. Fa in lam tastati', usipoweza, fa ala jamb, usali kwa kulala ubavu. Salli qa'iman, sali qa'iman, hali ya kusimama. Fa in lam tastati', usipoweza, faqa'idan. Fa in lam tastati' fa ala jamb. Kwa kusali kwa kusimama ni lazima kwa anayeweza kusimama. Hawezi kusimama, asali kwa kukaa. Na kama itakavyokuja kwamba Mtume ilikuwa akikaa kikao gani? Mithla hadhi alkayfiyya. Naam, tarabbu. Tarabbu ndio sunna, mtu akisali kukaa akae kikao cha tarabbu, sio ile iftirash ambayo wengi wakisali wanakaa ile. Sala ya sihi, lakini sunna ni kukaa hiki kikao cha tarabbu kwa mwenye kusali kukaa. Waqala aidan sa'altuhu sallallahu alayhi wasallama an salati ar-rajuli wa huwa qa'id, nilimuuliza Mtume sallam kuhusu sala ya mtu na huku amekaa. Faqal man salla qa'iman fahuwa afdal, mwenye kusali hali ya kusimama huyo ni bora zaidi. Wa man salla qa'idan falahu nisfu ajri alqa'im, na mwenye kusali hali ya kukaa huyo ana nusu ya thawabu za mwenye kusimama. Waman salla naiman, na mwenye kusali hali ya kulala, fi rawa mudtaji'an, hali ya kulala ubavu, falahu nisfu ajri alqa'id, huyu ana nusu ya thawabu za mwenye kukaa. Walmuradu bihi almarid, maksudio yake ni mgonjwa. Kwa hiyo anayesali kusimama ni bora zaidi, anayesali kwa kukaa ana nusu ya thawabu za mwenye kusali kwa kusimama. Hii ni ikiwa hawezi kusimama, katika sala ya faradhi anaruhusiwa kusali kwa kukaa, anaruhusiwa kusali kwa kukaa. Lakini hii inasema sala ya sunna. Sala ya sunna mtu anaweza kusimama akasali kwa kukaa, huyu ana nusu ya thawabu za mwenye kusali kwa kusimama. Lakini kama sala ya faradhi mtu ni mgonjwa hawezi kusimama akasali kukaa, thawabu zake ni sawa sawa za yule anayeweza kusimama. Tafahamu? Hii ni sala ya sunna, mtu anaweza kusimama akasali kwa kukaa, huyu thawabu zake ni nusu za yule mwenye kusimama. Man salla qa'iman fahuwa afdal wa man salla qa'idan falahu nisfu ajri alqa'im, ana nusu ya thawabu za mwenye kusimama. Wa man salla naiman wa fi riwaya mudtaji'an, mwenye kusali hali ya kulala ubavu, falahu nisfu ajri alqa'id, ana nusu ya thawabu za mwenye kusali kwa kukaa. Walmuradu bihi almaridhu, yule mgonjwa yule mgonjwa anasali kwa kukaa, Mwingine anasali kwa kulala. Faqad qala Anas radhiyallahu anhu kharaja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala nasin wa hum yusalluna qu'udan min marad. Mtume sallam alitoka kwa watu na huku watu hao wanasali kwa kukaa, min marad, kwa sababu ya maradhi, wote ni wagonjwa wanasali kukaa. Faqal, Mtume akasema inna salata alqa'idi ala nisfi min salati alqa'im, sala ya mwenye kukaa ni nusu ya sala ya mwenye kusimama. Hapa anasema Sheikh, almuradu bihadithi Imran ile salli qa'iman fa in lam tastati' fa qa'idan fa in lam tastati' fa ala jamb. Yaqul almuradu bihadithi Imran almarid almuftarid alladhi yumkinuhu an yatahamala fayaquma ma'a mashaqqa faja'ala ajra alqa'idi ala an-nisfi min ajri alqa'imi targhiban lahu fil qiyam ma'a jawazi qu'udihi. Huyu ni mgonjwa, huyu ni mgonjwa ambaye anashindwa kusimama, lakini yakulu akasema akajalia thawabu za mwenye kukaa ni nusu ya thawabu za mwenye kusimama, targhiban lahu fil qiyam, ili kumpendekesha huyu asimame, maa jawazi qu'udihi, pamoja na kwamba inajuzu kukaa huyu mgonjwa, lakini ili kumpendekesha asimame, ndio Mtume akaweka malipo ya mwenye kukaa ni nusu ya malipo ya mwenye kusimama. Qala al-Hafidh fi al-Fath wa huwa hamlun muttajih, kwa ni sala ya faradhi ile, si sala ya sunna. Thumma qala وعاد صلى الله عليه وسلم مريضا فرآه يصلي على وسادة فأخذها فرمى بها. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwamkua mgonjwa akamuona anasali juu ya wisada, juu ya mto, faakhadhaha farama biha, Mtume akauchukua na kuutupa ule mto. Faakhadha udan liyusalli alayhi, akachukua mti ili asalie juu yake. Faakhadhahu farama bihi, Mtume akauchukua tena huo mti akautupa. Waqala salli ala al-ardi in istata'ta, akamwambia sali juu ya ardhi ukiweza, usisali juu ya kitu hivi, usiweke kitu mto ukasalia. Salli ala al-ardi, sali juu ya ardhi in istata'ta, ukiweza. Wa illa, kama huwezi, faaumi imaa, ashiria kuashiria. Usiweke kitu ukawa wasujudia juu ya mto au juu ya godoro. Shafahamu? Salli ala al-ardhi, sali juu ya ardhi in istata'ta, ukiweza. Wa illa, kama huwezi, basi sali juu ya mahali pengine kiti. Faaumi imaan, kisha uashirie tu kuashiria, kama wale wanaosali juu ya viti. Wanaosali juu ya viti warukuu, alafu warukuu wasujudu, hawaiki kitu juu wakasujudia. Waj'al sujudaka akhfadha min ruku'ik, jalia kusujudi kwako ni chini zaidi kuliko rukuu yako. Rukuu inakuwa umeinama kidogo, sujudi inakuwa chini zaidi basi. Lakini usiweke kitu ikawa umekaa kwenye kiti alafu hapo umeweka stool, stool ina mto hapa wasujudia. Hiyo haitakiwi. Shafahamu? Haitakiwi kufanya hivyo. Wayusalli ala al-ardi in istata'ta, sali juu ya ardhi ukiweza. Wa illa, kama huwezi, faaumi imaa, ashiria kuashiria. Waj'al sujudaka akhfadha min ruku'ik, jalia kusujudi kwako ni chini zaidi kuliko rukui yako. Huna lamma qala udan qala khashaba, يقول فأخذ عودا, akachukua ubao, liyusalli alayhi, ili yasalie. يقول في لسان العرب العود كل خشبة دقت، وقيل العود خشبة كل شجرة Daqa au ghaludha, ni ubao wote ambao ni mti ambao ni mwembamba au ni mzito, ndio unaitwa ud. Kwa aliweka ubao akasalia, Mtume akachukua ule ubao pia akautupa. Nafahamu, akamwambia salli ala al-ardi in istata'ta, sali juu ya ardhi ukiweza, wa illa fa'aumi imaa waj'al sujudaka akhfadha min ruku'ik. Je, yajuzu kuswali juu ya kiti? Kiti kama watu wengine wanaoswali, yajuzu? Aiyo, yajuzu. Mtu mgonjwa miguu hawezi kuikunja katika sujudu, ha? Lakini sasa kusimama lazima asimame. Kama anaweza kusimama ni lazima asimame. Akitaka kurukuu sasa ndo atakaa arukuu asujudu pale pale, lakini kama anaweza kusimama ni lazima asimame, sababu qiyam ni moja katika arkanu sala. Sio asimame mwanzo wa sala akae mwanzo wa sala mpaka mwisho, hata kama anaweza kusimama, la. Ha? Kama anaweza kusimama aanze kuswali kwa kusimama. Nafahamu? Ikifika rukuu pale, ikifika au sujud, ndio itakuwa pale amekaa katika kiti, anaashiria, anainama, sujudi yakunu akhfadh. Wallahu a'lam.